Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni wakati mwingine tena, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hapa tunaenda kuangazia michezo ya klabu bingwa ambayo imechezwa hivi punde, siku chache ambazo zimepita. Dar es Salaam Young Africans akikaribishwa na Medeama pale Ghana, lakini pia upande wa Simba Sports Club akikaribishwa na The Red Castle Wydad Casablanca ya pale Morocco. Niko na brother hapa GODLISTEN Muro, tutaenda kuangazia kile ambacho yeye amekiona katika michezo ambayo tayari imetamatika mpaka hivi sasa, na tukiona vilabu vyetu vikiwa vimeambulia alama mbili mbili, na maana ndio ambao wanaongoza mkia, au nasema wanashika mkia, maana sio kuongoza tena mpaka hivi sasa. Karibu sana, endelea kuwa nasi, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Brother, mambo vipi?
Safi Babu Ali, naona umeniongezea msamiati mwingine. Mimi kwa najuaga kuna kushika mkia tu, kumbe kuna kuongoza mkia. Maana yake kuongoza mkia inaweza kuwa ni wa kwanza kutokea nyuma. Si ndio maana yake? Tuko salama Babu Ali, habari ya kwako?
Weekend vipi lakini?
Tunamshukuru Mungu. Tuko salama, nafikiri tulichokitarajia, nafikiri tangu Ijumaa tulikutana.
Ndio.
Yes, tulichokizungumza kuhusu weekend itakavyokuwa bize. By the way, imekuwa bize kweli kweli, na timu zetu zimesafiri, zimevuna kilichowezekana. Katika pointi 6 ambazo tulitegemea timu zetu zivune kwa ujumla wake, imevunwa pointi 1. Lazima maisha yaendelee.
Sawa sawa.
Naam.
Tukianzia game ya jana ambayo imepigwa pale Morocco, Simba wakikaribishwa na Wydad. Kwako wewe performance ulionaje? Ilikuwa ni game aina gani pia?
Yes, nafikiri Babu Ali, moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukawa na uhakika wa kuvizungumza mbele ya hadhara kwa kujiamini 100% ni ukubwa wa mchezo wa Wydad dhidi ya Simba kwa sasa. Tulizoea Simba ilikuwa na mchezo mmoja tu mkubwa ambao umezoeleka dhidi ya timu kutoka UNAF, Union of North African Football, ukanda wa soka wa Afrika ya Kaskazini. Mechi dhidi ya Simba versus National Ahly ndiyo imekuwa ni mechi ambayo ina mvuto sana ukiichukua Simba dhidi ya timu kutoka kanda mbalimbali za Afrika. Ni kwa sababu imekuwa ikiproduce matokeo fulani ya kushtua na matokeo fulani hivi ya kufurahisha. Simba akiwa ameshinda michezo miwili, Ahly ameshinda miwili, lakini wamekwenda sare mbili ambazo ndo zote walicheza katika African Football League. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni kuna baadhi ya timu kutoka ukanda wa UNAF ambazo zinafanya vizuri barani Afrika ama zina historia bora barani Afrika, zimeendelea kutengeneza game nyingine ya mvuto dhidi ya timu kutoka kusini mwa jangwa la Sahara ama Sub-Saharan countries. Kwa maana ya ukimchukua Mamelodi Sundowns, ukimchukua Tupi Sengleba Mazembe, ukimchukua Atletico Petróleos de Luanda, lakini ukimchukua na Simba Sports against giant yoyote wa UNAF, wanakupa mojawapo kati ya classic game. Hata kama ni kombe la mbuzi, hata kama itakuwa ni kombe la kugombania kizibo cha soda, bado ni mechi ya kiwango cha aina yake. Kwa hiyo ukiachana tu na kwamba ulikuwa ni mchezo ambao Wydad anapambana kuona namna gani anapata ushindi wowote kwenye mchezo, pointi yoyote, kwa sababu alikuwa hajapata pointi yoyote katika michezo miwili dhidi ya Jwaneng pamoja na ASEC. Ulikuwa ni mchezo ambao kwa kocha Adil Rams, kocha msaidizi wa zamani wa PSV Eindhoven ya Uholanzi, kwake ilikuwa ni must win game. Ama basi angetaka kuondoka na pointi moja walau kuanza kuonja ladha ya mazingira ya kupata pointi kwenye hatua ya makundi. Similarly kwa Simba Sports, hawakuwa na rekodi nzuri kabla ya mchezo wa jana. Unajua mara ya mwisho Simba ilishinda nafikiri Oktoba 28. Kabla ya mchezo wa Young Africans ndio Simba walifanikiwa kushinda dhidi ya Ihefu kama unakumbuka vizuri. Lakini kutokea pale baada ya kushinda kwa Ihefu ni kama vile upepo ulivuma kwa wote wawili. Ihefu na yeye alimfunga Yanga mara ya mwisho, amepoteana kwa muda mrefu mpaka juzi amemfukuza Basena. Simba Sports naye baada ya kumfunga Ihefu Alikwenda kwa Yanga akapoteza, kwa Namungo akasare, kwa ASEC akasare, kwa Jwaneng akasare. Kwa hiyo tayari alikuwa amekwenda michezo minne mutawalia ama consecutive games bila ya kuonja ladha ya ushindi. Sio dalili nzuri sana kwa timu ambayo ina wachezaji wenye klasi ya juu katika soka la Afrika. Sasa jana binafsi nilikuwa naangalia wachezaji wanarudi vipi katika winning ways, katika njia za ushindi. Na nikiri tu mchezo wa jana wamepoteza sawa. Result inaweza ikawa ni kitu rahisi sana kuzungumza. Simba imepoteza, labda ni mbovu, sio rahisi kihivo. Kama mtu akuutazama mpira ama aliutazama mpira akiwa ana chati kidogo, anasikilizia kidogo, anafanya shughuli zingine, anaweza akasema bwana, Simba imecheza kirahisi sana, imefungwa kizembe. Lakini my friend, naweza nikakiri ndani ya hii miezi miwili, ukitoa mchezo kati ya Simba na National Al Ahly ambao Simba alitoa sare ya 2-2 kwa Mkapa, wakaenda Cairo wakatoa 1-1. Sidhani kama kuna mchezo Simba wamecheza kwa kiwango cha juu kama wajana. Walitoa kila aina ya energy waliokuwa nayo, walitoa kila aina ya jasho waliokuwa nalo, kila shape ya timu ulikuwa unaona inafanya katika ubora ule ule. Umbo lao katika kujilinda walikuwa the best walinzi wanne jana. Makosa yanatokea kwenye mchezo, na ndio maana hata Bayern jana ametoka kufungwa bao 5-1 na Eintracht Frankfurt. Ni makosa tu. Dayot Upamecano, mmoja wapo wa madefender mwenye uwezo wa kupiga pasi kamili, mwenye uwezo wa kuzuia, lakini anamenya mpira, unanaswa kwenye transition, wanafungwa. That's football. Kwa hata kwa Simba Sports kwa jana, nafikiria mimi kwangu moja ya kitu nilikuwa nakilinda kutoka kwao, saikolojia ya mchezo, ile game psychology. Nilikuwa naiwinda sana kwa sababu mchezo wa ASEC ulikuwa ni kama una simanzi kubwa namna Simba walivyocheza. Walicheza kwa uzito sana, hawakucheza kwa ile namna ambayo tunaizoea Simba ya kimashindano. Wajuane kwa sababu mwalimu ndo alichukua timu, mwalimu Abdelhak Benchikha, tayari kuna vitu alikuwa tayari ameanza kuviingiza kulingana na CV yake, bingwa mara mbili mfululizo wa michuano ya Super Cup. Kwa kwenye eneo la defense walifanya kazi yao kwa ufanisi, hasa first half kudili na washambuliaji watatu wa Wydad ambao wanaweza wakakupa ubize na wakafanya makosa muda wowote. Striker Bunia Julie Sambu alikuwa na kazi kubwa sana ya kudili na Inonga pamoja na Shefondo Malone, na kwa namna moja ama nyingine walimdhibiti vizuri. Mojawapo tu kati ya hatari ambayo angeweza akaileta ni kichwa ambacho alipiga, lakini Ayubu Lakredi aliweza akakamata mpira ule. Kwa hiyo ilikuwa ni shot on target nzuri kwake, na kama kusingekuwa na umakini kwa Ayubu huenda ingekuwa ni story nyingine. Lakini kwenye wings zao ambazo ndo wanazitegemea, kijana mmoja anaitwa Montassar Lahtimi alikuwa anatokea upande wa kulia. Huu nilimfuatilia kwenye michuano ya African Football League, mechi dhidi ya Mamelodi, mechi dhidi ya Esperance Sportive ambao walicheza nao katika hatua ya robo finali, mechi dhidi ya Enyimba ambao ndo walianza nao mapema kabisa. Ni miongoni mwa vijana ambao footwork yao technically, eneo la kiufundi, kuchukua defender mmoja, wawili, watatu, kuja nao kwenye boksi, kuamua anachokifanya anaweza. Lakini Shabalala kuna nyakati alikuwa kweli anateleza, unaona kama vile kuna vitu vinamshinda dhidi ya yule kijana Lahtimi, lakini end of the time bado alikaa kwenye nafasi yake, hakuruhusu madhara kutokea kwa Lahtimi. Upande wa kushoto Wydad walikuwa wanamtumia tunamuongelea kijana Hisham Busefian, miongoni pia ma talent bora sana kwa Ahli. Nyuma ya mshambuliaji jana alikuwa anacheza kijana kutoka Libya. Huu ni miongoni mwa Walibya wachache wenye uwezo wa kupata namba kwenye vikosi vikubwa kama Wydad, Esperance na kadhalika. Anaitwa Hamdu Elhuni. Kama ulimuona kwa amevaa jezi namba 10, huyu ndo alikuwa anafanya zile shughuli zake. Uliona ilifikia hatua mpaka Wydad walikwenda kufanya substitution, anaondolewa kwenye mchezo Ana Serhat kwa sababu ameshindwa kwenda na kitu ambacho mwalimu anakihitaji. First half mwalimu anafanya substitution, sio masihara. Sasa kwenye eneo hilo na ubora wa wachezaji wa Wydad, kwa maana klasi yao, wengi tunaitazama Wydad kwa sababu ya trend ya hivi karibuni. Imecheza karibia michezo mitano walikuwa hawajapata matokeo. Fungwa michezo minne, sare, walipata matokeo kwenye mchezo wao wa ligi tu juzi katikati, ilikuwa nafikiri tarehe 6 ya ushindi wa bao 3-1. Lakini ukiitazama klasi ya Wydad ndio ile ambayo umeiona jana. Inaweza kawa kuna wakati timu inapanda na kushuka kwenye grafu yake ya performance, lakini klasi inabaki ile ile. Yaani Mamelodi akija hata amechoka vipi, mheshimu kama Mamelodi ambaye ameshafanya makubwa. Usitazame katika recent form, atakuadhibu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.